Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Siku nyingine tumekutana, ni heka heka tu kuelekea kwenye pambano kubwa la kimataifa, pambano ambalo likija Dar es Salaam nzima huwa inatikisika. Ni pambano la DAR Boxing Derby, na kama ilivyo ada, kama jukumu langu, ukiona posta yoyote ambayo inatambaa kwenye mitandao ya kijamii, basi mimi hufika kwenye maeneo mbalimbali katika kuhakikisha kuona vuguvugu lipoje kuhusiana na hiyo posta. Basi hivi sasa posta ambayo inatambaa ni kati ya Nasra Msami, bondia huyo wa kike, dhidi ya Najma Isike. Na kwa namna moja ama nyingine nipo na Aggy Baby, bila shaka hilo jina sio geni na sura yake sio ngeni machoni mwako. Aggy, mambo mzima, inakuwaje harakati nazo bwana?
Poa. I'm good. Niko poa kabisa. Namshukuru Mungu amfahamu.
Wengi ambao wanakufahamu kwa hivi sasa wanakufahamu kwenye engo ya mziki na engo ya uigizaji. Kwa namna moja ama nyingine bwana, watu wakiniona mimi wanajua muda wa vitasa. Basi nimefika kwako kuhusiana na hii kitu ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Najma Isike dhidi ya Nasra Msami wanapambana bwana. Hao ni wadada. Wewe kwa namna moja ama nyingine unasimama na nani? Kwanza tuanzie hapo.
Mimi nasimama na Najma Isike.
Kwa nini?
Kwa sababu Najma mimi naona ana kitu cha tofauti na Nasra. Yaani naona Najma katika mazoezi yake, yaani namuona na nguvu fulani za tofauti. Unajua Nasra kidogo namuona kama lezi lezi. Kwa hiyo mimi na Najma.
Uone kwamba unambeza mwanamke mwenzako.
No, si mbezi. Unajua hii ni pambano eh. Kwenye pambano ni lazima kuwe na mshindi na lazima kuwe na mwingine ambaye mshindi wa pili au na kuendelea. Kwa hiyo kwa mshindi wangu wa kwanza mimi number 1 ni Najma Isike.
Najma Isike amekuwa akifanya vizuri kwenye upande wa boxing, ila alisimama hivi karibu, alisimama muda mrefu ila anarudi tena. Unadhani atakuja na kitu gani kuhakikisha anarudisha mashabiki zake kwenye hii
Ndio maana nikasema unajua mtu akishapumzika kidogo maana yake si kwamba kashindwa game. Maana
kina
shindo. Maana yake kaenda kulearn kwanza wengine wana tekniki gani? Nasra na kitu gani? Nikirudi na pambana naye vipi? Kwa ule ukimya wake wa kurudi ina maana kina kishindo kikubwa. Ndio maana mimi na imani naye sana. Yaani na imani naye yani basi tu.
Najma una imani naye? Ngoja tuachane na hawa kina Najma. Vipi wewe, ushawahi kufikiria siku moja naye upande ulingoni?
Of course. So nimefikiria, nimeanza mazoezi. Yeah, yani sijafikiria ni kwamba nimeanza mazoezi. Inawezekana hata siku ya pambano na mimi nikawepo.
Unamtaka nani sasa?
Yaani mimi nataka msanii wangu yoyote, msanii yoyote wa kike.
Ila sio bondia, msanii uanze naye.
Hata akiwa bondia, mimi najiamini. Hata kama kuna bondia wa kike ambaye anajiamini anaweza kupanda na mimi ulingoni, mimi niko tayari. Mimi nimeanza, afu nimeanza training na bondia wa dunia Mwakinyo. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Ina maana naweza ingia muda wote ulingoni. Yeah.
Na umesema hapo umeanza kuingia training dhidi ya yoyote ambaye yupo kwenye reli, ambaye atakuja kwenye reli yako. Basi Watanzania wangependa kujua umesema unasimama na Najma. Kipi ambacho utakwenda nacho basi ili mradi kuhakikisha ama kuona kweli ulikuwa unasimama na Najma tangu mwanzo mpaka kwenye siku hiyo ya tukio?
Kwa kweli mimi kitu kikubwa ambacho naambia Najma, hiyo siku Najma akimpiga Nasra ulingoni, tena mtoe knockout. Yaani siku akimtoa knockout mimi nampa ofa Najma. Si umeelewa?
Unaweza ukatutajia ama ni surprise?
Surprise. Lakini siku mimi sitakuwepo ulingoni. Hiyo siku Najma akishinda, akimtoa Nasra, mimi siku nitapanda pale ulingoni nitampa zawadi yangu mimi mwenyewe Najma.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Najma, umesikia hiyo surprise kutoka kwa Sister Aggy Baby kwamba ukifanya vizuri na ukimpiga KO Nasra anakuja na surprise yako na atakupatia ukiwa ulingoni. Tumalizie hii story kwamba DAR Boxing Derby ni miongoni mwa mapambano makubwa, mapambano mara nyingi bila shaka linafanyika kwenye msimu wa 4 kama sijakosea, na huwa inakuja na kishindo, na naona kishindo hiki kishindo kikubwa. Unawaambia nini Watanzania kulinganisha na yote ambayo yamefanyika kwenye misimu?
Mimi napenda kuambia kitu cha Tanzania. Unajua boxing ni mchezo wa kurelax. Yaani ni mchezo fulani wa burudani fulani ambayo haipo Tanzania. Yaani Tanzania ndio imekuja mpya na sasa hivi ni msimu kama wa 4. Unajua tuweke kitu kimoja kwamba si yani starehe sio tu kuangalia mechi za mpira, sio kwamba kuangalia tu vitu vingine. Kuna boxing ni kitu kizuri. Kuwemo Waje siku ya pambano. Mimi mwenyewe mmoja wapo nitasha book tayari. Tuje tuangalie vitu vya tofauti, sio kila siku tuangalia mechi za mpira kila siku. Kuna vitu vingine vya tofauti. Wanataka tuangalie pia, tuwe na burudani za tofauti tofauti.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari ni Aggy Baby hapo akitoa wito wake kuelekea kwenye hilo pambano kubwa kabisa la DAR Boxing Derby, pambano ambalo litashereheshwa kwenye main card kati ya Juma Choki dhidi ya King of the Ring dhidi ya Nasibu Ramadhan Man Paki wa Tanzania, huku pambano jingine ambalo limemshawishi kidhati zaidi Sister Aggy Baby ni kati ya Najma Isike dhidi ya Nasra Msami, ambapo yeye karata yake ametuma kwa Najma Isike na amesema kuwa Najma Isike anaonekana ama yupo tayari ama yupo vizuri kwenye kufanya mazoezi, na licha ya kuwa ametoka kidogo, ila anarudi kwa ajili ya kuhakikisha anafanya vizuri kwenye hiyo game. Naitwa Hamadi Kombo na nilikuwa na Asha Kabuga na pembeni yangu alikuwa ni Aggy Baby. Tukutane DAR Boxing Derby.